Kuna mabadiliko kadhaa ambayo yameweza kuwekwa wazi na serikali kuhusu jinsi ambavyo masomo ya muhula wa pili itakuwa inaendelea. Ukitazama Ministry of Education makes changes to term 2 2024 date, na hizi hapa hivi ni dates za kufungua, dates za kwenda midterm pamoja pia na dates za kufunga shule. Ministry of Education MOE makes changes on term 2 dates through a circular dated 24th April 2024. The Principal Secretary for Basic Education, Belio Kipsang, has announced the changes to second term midterm dates. According to the circular, the second term midterm dates were scheduled for 29th of June to 2nd of July, lakini zimeweza kubadilishwa hapa hivi. Mpenzi mtazamaji, ni UdakuZone TV, jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe. Ukitazama hapa, the changes comes after the Kenya Secondary Schools Heads of Association KESSHA Chairman Kahi Indimuli pleaded with the PS to alter dates to give them room to attend to the KESSHA conference. From the letter seen by our team, the KESSHA chairman requested for the extension of the midterm dates for second term so as to allow them to attend 46th KESSHA conference. The circular below has the content detailing the changes by PS Belio Kipsang. Na the above term dates apply to both primary and secondary schools in Kenya. This term is the longest considering the previous term was 13 weeks. Learners and teachers will have to tighten their belts to ensure the term is a success. Ministry of Education MOE makes changes to term 2 dates. Na wale ambao pengine hawajaweza kufahamu hasa ni tarehe gani ambao zimeweza kubadilisha, ningependa nikuonyeshe hapa vizuri. Tarehe za kuenda midterm ya term 2 zimebadilishwa kutoka tarehe 29 na June 2nd mpaka 2nd mpaka tarehe 27th June 1st. So watoto watakuwa wanaenda midterm tarehe 27 badala ya 29 na wanarudi shule tarehe 1 badala ya tarehe 2.